Tabora, karibu Toronto.
Tuachane na ukatili wa kijinsia, tuachane na mila potofu ili kusudi tuweze kusonga mbele.
Kilele cha maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na watoto mwaka 2023 kwa mkoa wa Tabora kinahitimishwa kata ya Ndala, kiwanja cha Uhuru, halmashauri ya Nzega vijijini. Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Nzega Naitapwaki Tukai anawataka wanaume wanaopitia manyanyaso kutoka kwa wake zao kujitokeza katika dawati la jinsia ili wapate usaidizi badala ya kung'ang'ania dhana ya kufa na tai shingoni.
Maadhimisho ya mwaka huu ya 2023 yanaongozwa na kauli mbiu isemayo wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu hii inatuelekeza sisi viongozi, taasisi za kijamii na kila mmoja wetu kuchukua hatua madhubuti kama kizazi kinachothamini usawa wa kijinsia na kukomesha vitendo vya ukatili kwa jinsia katika maeneo yetu. Sote kwa pamoja tumesikia takwimu za vitendo vya ulawiti kwa watoto wa kiume, mashauri ya wanaume kufanyiwa ukatili na wenza wao kama ambavyo dawati la polisi lilivyoelezea. Nitoe wito kwa wanaume na jamii yote kwa ujumla kujitokeza kutoa taarifa endapo unafanyiwa vitendo vya ukatili. Tuache mitazamo ya kizamani ya kufa na tai shingoni wakati unapitia suluhisho mbalimbali ambazo hazikusaidii. Mimi ni kuombe ukiwa kama mwanaume unapigwa na mke wako makofi, unanyimwa chakula, unanyimwa na masuala yale mengine ya unyumba, njoo madawati yako utaweza kusaidiwa.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, katibu tawala wa mkoa wa Tabora aliyewakilishwa na afisa maendeleo ya jamii mkoa huu Panini Kirika anatoa takwimu za hali ilivyo kuhusiana na ndoa za utotoni.
Sisi kama mkoa, kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika, mkoa wa Tabora tulikuwa na katika takwimu za mimba za utotoni tulikuwa nafasi ya pili kitaifa tukiwa na asilimia 43, ambapo mkoa ambao ulikuwa unaongoza ni mkoa wa Katavi. Lakini sasa kwa tafiti hizo hizo kwa mwaka huu ambazo zimetangazwa na Mheshimiwa Rais za mwaka 2022 tumeweza kupunguza hizo hadha za mimba za utotoni hadi kufikia asilimia 22. Maanake kutoka 43 mpaka 22 hatuko tena kule ambapo tulikuwa tunaongoza. Kwa hiyo hizo ndio jitihada ambazo tunaweza tukasema kwamba ni mafanikio tuliyofikia kama mkoa kupitia halmashauri zetu, lakini pia na wadau ambao wanafanya kazi katika mkoa wetu.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nzega Maganga Sengerema naye anaonyesha kukerwa na baadhi ya mila potofu zinazochangia ukatili huu wa kijinsia na watoto.
Viongozi wa dini wanapofungisha ndoa, maneno yao ya mwisho wanasema, mwanamme mpende mke wako na wewe mwanamke mheshimu mmeo. Kama hatuheshimiani, kazi gani itafanyika ndani ya nyumba? Mila potofu nalo pia ni kosa la jinai kama makosa mengine. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya usalama vikaze uzi pia katika kushughulikia masuala haya ya mila potofu. Tukiyashughulikia haya tuondokane nayo ili kusudi tuanze kujenga safari njema ya matumaini ya kwenda kuwatumikia wananchi wetu. Tuachane na ukatili wa kijinsia, tuachane na mila potofu ili kusudi tuweze kusonga mbele.
Mkuu wa dawati la jinsia na watoto jeshi la polisi mkoa wa Tabora, mrakibu msaidizi Esnat Magoti anatoa takwimu za matukio ya ukatili wa kijinsia yaliyotolewa taarifa mpaka sasa.
Sheria yetu ya kanuni ya adhabu inakataza vitendo vya ukatili. Hivyo kwa mtu yoyote anayefanya vitendo vya ukatili wa aina yoyote ule, jeshi la polisi linamkamata na kumshughulikia kwa mujibu wa sheria. Mashahidi wengi wanashindwa kufika mahakamani pale wanapokuwa wanahitajika. Mwaka jana kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Novemba 2022, jumla ya matukio 1265 yaliripotiwa ukilinganisha na kipindi cha mwaka 2023 kwa kipindi cha Januari hadi Novemba ambapo jumla ya matukio 1178 yaliripotiwa. Hapo utaona kwamba kuna upungufu wa makosa 89 kati ya takwimu hizo za miaka 2 tuliyoitoa.
Mwanafunzi Richard Hungwa na Irene Yotham kwa ujasiri walionao wanakemea vitendo hivi na kuwataka wale wote wanaovifanya kuona aibu na kuviacha mara moja.
Watoto, ukiona umefanyiwa ukatili wa kijinsia, toa taarifa kituo cha polisi au dawati la jinsia lililo karibu nawe.
Katika kituo cha polisi au mtaa au kwa mzazi. Na ukiona unafanyia ukatili wa kijinsia kama hawafuatilii, na kuomba toa taarifa TAKUKURU.
Tulikuwa tunaimba kwa sababu tulikuwa tunataka ambao wanaendelea na ukatili wa kijinsia wapate wakome na wajifunze kutoka katika huo wimbo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.